Jackson Peter ni dereva wa Uber jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni aliacha kutumia mafuta ya petroli na badala yake akaweka gesi asili kwenye tenki la gari lake. Anasema alifanya hivyo kwa ajili ya kulinda mazingira na kuhifadhi pesa.
Niliona gharama za mafuta zinapanda na zijulikani zitapanda mpaka kufikia wapi. Alafu pia gesi ni nafuu kufunga, ni nafuu kuitumia na pia inalinda mazingira ukilinganisha na diesel au mafuta.
Inagharimu karibu dola 1,000 kubadili injini ya gari ili itumie gesi asili nchini Tanzania, licha ya kuwa serikali haitoi ruzuku kwa ajili ya teknolojia hiyo. Serikali ya Tanzania ina lengo la kuweka mfumo ambapo magari 8,000 yatatumia gesi asili jijini Dar es Salaam pekee. Maafisa wanasema hadi sasa zaidi ya magari 2,000 yameanza kutumia gesi asili tangu mpango huo ulipoanzishwa mwaka wa 2018. Kwenye kituo cha kubadili injini za magari kinachopatikana katika taasisi ya teknolojia jijini Dar es Salaam kuna foleni ya wateja. Jerutu Bosinge ni meneja kwenye kituo hicho, hapa anaeleza.
Kadri Watanzania wanavyopata elimu ya manufaa ya gesi asilia, idadi imekuwa ikiongezeka ya wateja siku hadi siku, mpaka kutoka mteja mmoja leo tuna wateja 2,000, na tulikuwa tunajaribu kuangalia projection yetu kwa 2024 25, maana yake tutakuwa na zaidi ya wateja 6,000 kwa kadri trend inavyokuwa inaongezeka. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa kiwango ambacho kinafurahisha hivi sasa, na ni baada ya kuwa Watanzania wengi na watu wengi wamepata taarifa na ukweli kuhusu matumizi ya gesi asilia kwenye magari.
Serikali ya Tanzania iliidhinisha makubaliano ya Paris ya mwaka 2015 ili kupunguza ongezeko la joto duniani, kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kujenga mustakabali endelevu unaozingatia ulinzi wa mazingira. Jamal Baruti ni mwanachama wa Baraza la Taifa la Mazingira.
Kufikia mwaka 2030, lengo la Tanzania kuhakikisha kwamba hizi gesi joto ambazo zinazalishwa zinapunguzwa kwa kiasi cha asilimia kati ya 30 mpaka 35 kulingana na tathmini ambayo ilifanyika hapo awali. Kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba kwa sababu tunajua kwamba source au ya vitu hizi gesi zinatoka kwenye maeneo ya misitu, kutokana na uharibifu wa misitu, uchomaji, nishati za majumbani, watu wanavyochoma mkaa, kilimo, hiyo masuala ya magari. Kwa hiyo on average ni kwamba sekta hii ambayo kama nasema sekta ya gesi asili kwa kiwango kikubwa inapokuwa inaendelea itakuwa imechangia katika zile asilimia 30 mpaka 35 za upunguzaji wa gesi asili.
Mbali na kuhimiza wenye magari kutumia gesi asili, serikali imepiga marufuku kwa taasisi zote za kibinafsi na serikali kutumia kuni na mkaa kuanzia mwaka 2025. Serikali inahamishia pia uwekezaji kwenye vyanzo mbadala vya nishati ikiwemo nishati ya jua, nishati ya joto inayopatikana chini ya ardhi, nishati ya upepo na mabwawa ya umeme. Hata hivyo, Jackson anaimani kuwa kutumia gesi asili kutaleta mafanikio, akitarajia kupata faida kubwa huku akiweka kipaumbele kwenye ulinzi wa mazingira. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.